Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Talk kinachokuletea uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, kijamii pamoja na kitamaduni. Mada yetu kuu ya leo iliyopo mezani tunazungumzia kuhusiana na jinsi majina ya benki yanavyoweza kuchangia kufa kwake. Studioni tupo na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Mr. Branding Charles Nduku. Karibu studio.
Yeah, asante sana.
Charles, tuambie sasa tunapokwenda kuangazia mada yetu ya leo. Tunaona siku za hivi karibuni kuna benki nyingi ambazo zimekwenda zimefungwa kwa vitu mbalimbali, vimeelezwa matatizo mbalimbali ambayo hizo benki zilikuwa navyo vimeanikwa.
Yeah, sure.
Lakini tuangalie sasa kwa upande wa haya majina ya hizi benki.
Yeah, of course. Kwa mimi nilipopata ile taarifa kidogo nishtuka kidogo. Lakini nikajaribu kusikia watu wengi wametoa analysis kwa nini hizi benki zimefeli. Si ndio? Na moja ya sababu kubwa BOT ni kwamba mitaji yao ilikuwa iko chini. Kulinganisha na sheria zao na ambazo hakuna. Lakini kuna engo pia ambayo najua watu wengi hawajaiangalia, lakini ina effect kubwa sana kwa maana ya operations kwenye market. Jinsi gani watu wanavyoweza kuperceive na kuona haya mambo yanavyoenda. Basically kwenye eneo la jina lazima kidogo tuwe very tricky, kwa sababu jina lina maana kubwa sana especially kwa mteja. Sasa benki ikiitwa Mwalimu Commercial Bank, sisemi kama ni jina baya, lakini najaribu kufikiri sasa, tujaribu tulifikiri hili jina, tulifikirie kwenye makubwa yake. Kwa maana Mwalimu Commercial Bank ni specifically ni benki ambayo ina save walimu, si ndio? Ukisema Tanzania Women Bank, ina maana this is the bank saving women. Ukisema labda Njombe Community Bank, ina maana hii ni benki ambayo inawasave wana Njombe tu. Lakini mimi naamini lengo la kila taasisi ni kukua. Lengo kila taasisi ni misingi yake kwamba na siku tuwe hapa, siku moja tuwe sehemu fulani. Jina linaweza kuconfine taasisi moja kwenye expansion yake ya market, si ndio? Mimi naitwa Mwananchi Commercial Bank, na maana moja kwa moja the other print medias haziwezi kuja kubenki kwangu, si ndio? Kwa sababu kinachofanyika hapo, mteja lazima feel belongingness, aone kwamba ni sehemu ya kile kitu anachokifanya. Sasa benki inavyoitwa whatever, Mwalimu Commercial Bank au Police Commercial Bank, mimi ambaye ni nesi, mimi ambaye ni engineer, mimi ambaye ni mwandishi wa habari, mimi ambaye ni mjasiriamali, naona sio sehemu yangu sahihi ya kwenda kufanya banking pale. Kumbe benki ni very inclusive, mtu yote anaweza kaenda kufanya. Kwa hiyo majina haya lazima tujaribu kuyafikiria kwenye engo ya tofauti sana. Unavyoweka jina, angalia how much is going to limit you, how much is going to expand you. Ukiangalia kwa mfano hizo benki ambazo zina majina, mfano labda NMB, mfano NMB is very inclusive, umeelewa?
Yeah.
Haijataka kuspecify chochote, umeelewa?
Yeah.
It's kwambia national, yani it's like yeah, national microfinance.
National, yes.
Ni mtu yoyote anaweza kaenda kufanya benki. Umeelewa? Jina haliwezi kutaka kumuuliza mtu, hii mbona ya walimu, hii mbona ya manesi tu, hii mbona ya waendesha baskeli tu. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la jina inatengeneza emotional element ya mlaji, emotional attachment ya mteja. Kama unataka kweli specific, unataka kusave watu wa Njombe tu, hutaki kukua zaidi ya Njombe, that's okay. Lakini if you are thinking one day Njombe Community Development Bank itakuwa is a banking industry kubwa in Africa, your name is limiting itself by expansion. Huwezi kukua, huwezi kwenda sehemu nyingine kubwa. Umeelewa? Mfano mzuri, Equity Bank ni benki ambayo imeanzishwa na wakulima tu wa chai Kenya. Umeelewa? Ni cooperative ya wakulima wa chai, lakini hawakuiname kwa jina la wakulima wa chai, lakini walitaka kuita Equity ni jina ambalo is everybody can belong. Lakini if specifically this is the bank imeanzishwa kwa maana ya kusave watu wa kanisani tu. Umeelewa? Haitaki watu wengine wa nje, it's okay. Lakini kama na pia tunawategemea na wateja wengine ambao sio wa kanisani kwetu, tunawaambia jamani, njooni benki kwetu, tayari tunafeli kwa sababu jina lake tu ninaambia mimi ambaye sio muumini wa sehemu husika nisije kufanya benki kwako. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri bado tuna majina ya benki zetu na taasisi zetu tujaribu kuyafikiria mara mbili, tuangalie tunataka kumsave nani, tunamsave nani kwenye ukubwa upi, na sisi tunaelekea wapi.
Sawa. Hapo hapo Mr. Nduku, tuambie sasa mfano kama hizi benki ambazo zilifungiwa ambazo zina majina hayo uliyosema, ni kuna ukweli wowote kwamba watu wengi walishindwa kwenda kuinvest kutokana na majina yao?
Yeah. Yeah, mimi siwezi kusema exactly kwamba kuna watu wengi hawajaenda kufanya hivyo kwa sababu ya yale majina. Umeelewa? Lakini nataka kuhakikishia kabisa kuna watu down deep their hearts hawakufanya hiyo huduma kwa sababu ya hicho kitu tu. Umeelewa? Kwamba mimi labda ni Mkristo. Umeelewa?
Huyu ni Muislamu mwenye benki. Umeelewa? Vile vile mimi naona sio sehemu yangu sahihi ya kwenda. Mimi naweza kahisi hivyo. Umeelewa? Lakini najaribu kuwaza mteja anafikiriaje akilisikia jina ambaye yeye haumini pale, lakini anaweza kwenda kwa benki. Umeelewa? Sasa huyu mteja ambaye haumini hapa, lakini ana hela anaweza kuweka hapa kwa hiyo wewe mwenye jina tunaanza kumfungia. Kwa hiyo naamini kuna hiyo ni moja ya fact pia ambayo imechangia hizi benki kutokufanya vizuri sana kwenye soko, lakini ni iko underrated sana. Ni fact ambayo watu wanaona kama mbona ni issue ndogo. Umeelewa? Lakini kimsingi mimi najaribu kufikiria ana feel nini anayekula, ana feel nini mteja wa mwisho, maana kuletea hela wewe.
Sawa, lakini hapo hapo pia unafikiri labda majina ya benki nyingi hapa nchini hayakidhi?
Majina mengi yanayakizi, majina mengi yako vizuri. Lakini sasa kuna hizi taasisi ambazo zinaanzishwa kwa hizi unions. Umeelewa? Labda kwa mfano walimu, kuja labda polisi, manesi. Ni vizuri kuwa na hizi taasisi. Wanavyoanzisha wenyewe wana feel the biggest achievement. Umeelewa? Lakini wanasahau sasa expansion yao itakuwaje. Expansion strategy ya miaka 15 ijayo, 20, 30 inayokuja. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema taasisi nyingi za kibenki na majina yake ziko sawa, lakini kuna zile zingine ambazo kama hizi ambazo zimejaribu kuwa confined kwenye eneo moja, kwa maana sisi tunataka kusave tu kanisani. Is okay. Kwa mfano mzuri Maendeleo Bank. Maendeleo Bank iko based kwenye kanisa KKKT, si ndio? Lakini jina lake mimi kwangu is in place. Jina lake liko very inclusive by its name. Kwa hiyo mtu yote anaweza kaenda ka bank by its name.
Okay. Lakini hapo hapo unadhani kwamba sawa, kuna hizi baadhi ya benki na branding nini kulikuwa na makosa kidogo, lakini bado kuna benki ambazo bado zina majina haya, mfano kama benki ya walimu, mfano kama nini, labda hawa wafanye nini ili waweze kuwa vizuri?
Yeah. Yeah, of course, cha kwanza they need to redefine their strategy. Kwa maana ya majina yao. Tuangalie scope ya jina. Kwa nini tumejiita Mwalimu? Where are we heading? Are we only focusing to save teachers? Kama focus yetu ni kusave walimu tu, basi tumesha achieve goal yetu. Na hatutaweza kuwa na changamoto. Kwa sababu sisi target yetu kubwa ni kutaka tu walimu wa benki kwetu. Au lakini kama we are expecting to go beyond that, lazima tukae chini tuangalie upya bana. Kweli sisi tunasave tu walimu? Ndio, sisi tuna feel. Unajua aliyeanzisha na kwamba this ni cha kwetu. Unajua you feel like umefanikiwa big time. Lakini tujaribu sasa kufikiria mara mbili mara tatu. Sisi tunasave tu hawa walimu au tunasave taasisi kada tu ya walimu? Kama tunataka kwenda nje ya hapo, lazima turudi nyuma tuseme okay, jamani, we need to rebrand this name. Tujaribu kufikiri tunafanyaje sasa ili kuweza kuwa na scope kubwa inclusive ya walimu kama base, lakini tuna watu wengine ambao wanakuja kutokea nje ya kada ya walimu. Lakini tukifikiri na focus kwenye eneo moja, kuna wateja ambao very down deep desk, kuna wateja wengine hawawezi kuja. Kwa sababu mimi naongea kwa perspective ya mlaji, sio perspective ya mtaalamu.
Okay.
Anayekula anafikiria nini?
Okay, sasa. Sawa Mr. Nduku, sasa mbali na hayo, unafikiri sasa nini kifanyike, lakini pia vile vile unatoa ushauri gani sasa kwa mabenki mengine ambayo watu ambao wanatarajia kuanzisha mabenki au hizi benki ambazo tayari zina haya majina?
Okay. Mimi na cha kwanza watu tufikiri beyond kuwa na jina tu, si ndio? Cha kwanza kwenye sifa za jina la whatever the business unataka kuanzisha, yoyote biashara yoyote, sio benki tu, kuna sifa zake. Umeelewa? Cha kwanza lazima lisiwe na maana mbili tofauti ya kwenye soko. Umeelewa? Hii sifa ya kwanza. Yaani mteja asiwe na maana mbili kwenye jina. Cha pili lazima liwe fupi. Umeelewa? Cha tatu lazima liwe na emotional element ya mlaji. Target emotional element of the consumer. Umeelewa? Tunajaribu kufikiri sasa jina tunalolitengeneza sisi, je, linaenda kukata watu ambao sisi tuna target? Kama sisi tuna target polisi, it's okay, lazima tuite polisi whatever bank, ili ilete belongingness na watu waseme okay, hii ni benki ya kwangu mimi. Yaani mtu mteja ndo anatakiwa a feel kwamba naenda kubenki nyumbani, naenda kubenki hapa ni sehemu ambayo ni stahili mimi kufanya benki. Lakini sasa tukishindwa kufanya zaidi ya hapo, ndio changamoto zinaweza kutokea kama hizi. Wateja wengine wanaweza kuwa na escape kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yeah, lakini kingine cha kufanya sasa inabidi tukae chini tuangalie scope yetu ikoje, tunataka kumtarget nani, jina letu linamaanisha nini zaidi ya kufurahia. Unajua shida ya sisi ambao tunatengeneza haya majina, tunafurahia sana sisi kuliko kuangalia anafurahiaje mlaji. Umeelewa? Kwa hiyo tuwe na perspective pia ya sokoni. What does the market need? What the emotional intelligence of the consumers?
Wanataka kusikia nini, sio tunataka sisi tusikie nini kama bankers au kama watu kwenye industry ya banking. Kwa hiyo lazima tukae chini turedefine majina, tuangalie majina, turebrand kidogo. Kama una focus zaidi ya jina la watu ulio target, lazima ukae nyuma na uanze kuangalia upya. Lakini all in all, factor ya majina ni kitu cha msingi sana kwenye emotional intelligence ya consumers.
Shukrani sana. Mtazamaji wa MCL Talk, mada mezani kwa siku ya leo ilikuwa ni jinsi majina ya benki yanavyoweza kuchangia kufa kwake. Studioni tulikuwa na Mr. Charles Nduku au Mr. Branding. Usiache kutembelea katika tovuti na mitandao yetu ya kijamii ya magazeti ya MCL ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Usiache kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Ulikuwa nami Heret Makweta na kutakia siku njema.